Miradi yote ya maendeleo lazima ifanyiwe tathmini ya athari ya mazingira na kupatiwa cheti kabla ya kutekelezwa. Kasi ya nchi yetu kwa kuelekea huu uchumi wa kati, mmeona kwamba miradi mingi sasa hivi inafanyika, na saizi hata Mheshimiwa Rais amefungua milango kwa maana ya kwamba tunaweza tukawa tunaanza kutekeleza miradi mingi mikubwa katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana, na tuhakikishe kwamba tunazingatia yale tutakayotoka nayo hapa, na tunaweza kubeba hizi sheria na kuzitafsiri kwa wenzetu na kuhakikisha kwamba zinatekelezwa. Hii itasaidia kuweka bayana misingi mizuri ya mazingira katika utekelezaji wa miradi ili kupunguza ubadilifu wa mazingira, uharibifu wa mazingira.
Inalenga kujenga uwezo wa wataalamu hawa kufanya mapitio ya tathmini za athari kwa mazingira za miradi na kutoa maoni yatakayosaidia serikali kufanya maamuzi sahihi. Katika warsha hii, washiriki watapata nafasi ya kufanya mapitio kwenye taarifa mbili za tathmini ya athari za miradi ya kuchakata mbao na nguzo, tunasema ni timber and board processing, mradi wa ufugaji ng'ombe wa maziwa dairy farm, na miradi ya madini mineral processing. Eneo hili hasa kwa mkoa wa Mbeya na Songwe ni eneo ambalo lina migodi ya wachimbaji wadogo, na katika maeneo hayo tumeona kwamba kuna kemikali ambazo zinatumika. Kwa mfano mercury inatumika sana, kwa maana zebaki inatumika sana katika kuchenjua dhahabu, lakini pia hata migodi ya kati inatumia sana cyanide, na pia migodi midogo ambayo wanafanya processing, wanachenjua dhahabu kutokana na makapi, wanatumia cyanide. Cyanide ni kemikali ambayo ni sumu na ni hatarishi kwa mazingira, lakini pia kwa watu. Lakini maeneo haya ni yana changamoto nyingi sana ya usimamizi, kwa kuwa baadhi ya wenye maeneo haya hawafanyi tathmini ya athari kwa mazingira, na pale ambapo tunawafuata labda kuwataka watimize takwa la kisheria kufanya ukaguzi wa mazingira, wamekuwa kidogo ni wagumu kufanya hivyo. Lakini nia na madhumuni ya kuwataka wafanye hivyo ni kuweza kuweka bayana mipango sahihi ya usimamizi wa mazingira pamoja na kemikali ambazo wanazitumia.
Tumejifunza namna bora ya kufanya tathmini ya athari kwa mazingira kwenye ile miradi ambayo itakayokuwa inakuja kwenye maeneo ya upande wetu, hasa upande wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, kwani tumepata uzoefu na ubobezi zaidi wa kuitathmini na kuifanyia upembuzi yakinifu kwa kina kulingana na jinsi mabadiliko yanavyokwenda kulingana na hapo awali. Lakini kwa saizi wametuelimisha zaidi namna ya kuharakisha kuifanyia ili kuweza kuendana na masuala ya maendeleo katika jamii.
Yes, nimekuja kushiriki mafunzo haya. Naona jambo kubwa ambalo najifunza kutoka hapa ni namna ya kushiriki katika uchambuzi wa environmental impact statement, ambazo ni document huwa tunaletewa ofisini kwetu kama moja ya wadau katika mazingira, ili kuweza kuweka maoni yetu katika hizo documents. Wengi wetu tumekuwa tukifanya, tunapewa document inahusisha stakeholders wengi, ila unajikuta wewe unafanya kazi pale panapokuhusu tu. Unaona hili jambo la maji, rasilimali za maji, unafanya kazi yako kulingana na pale tu, wakati kwamba kila mtu ana upeo mkubwa zaidi ya pale anapofanyia kazi. Kwa hiyo tunaona tunapata room ya kuchambua document zaidi, hata pale ambapo sio sehemu yetu ya kufanyia kazi wala sio mipaka yetu ya kazi, tunaweza tukaiongelea pia.